Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ikhwata al-iman wal islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kushukuriwa ambayo kwamba inatakikana sana tushukuru sisi, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mengi, lakini moja katika mambo ambayo kwamba inatakikana tushukuru sana ni hii neema ya kuwa ni baadhi ya katika wengi ambao kwamba wamekumbuka kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokamana na dunia ilivyo, mazingira yalivyo ya sasa hivi, watu wamekuwa fikra zao ziko katika kutafuta dunia, fikra zao ziko katika kutafuta umaarufu, fikra zao ziko katika kutafuta vyeo. Kwa hiyo ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekuchagua ni mmoja katika watu wenye kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tu kwa uchache tusemeni alhamdulillah. Lakini ili tuweze kuwa ni watu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shukrani inayotakikana basi ni kufuata mambo ambayo kwamba ametuamrisha Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio itakuwa shukurani yetu ya kumshukuru yeye kutujalia kuwa ni Waislamu na kuwa ni wenye kuja msikitini kumswalia. Kama alivyotangulia kusema shekhe wangu hapa kuwa hii ilikuwa ni Mwenyezi Mungu ameijalia hii sababu ya sisi kukutana Waislamu na kupeana mawili matatu, kwa sababu nimekuja hapa hasa ilikuwa ni kumfanyia ziara kaka yangu Hassan Khattati na kaka yangu mwingine yuko pale nyuma Abias. Nilipanga kuja kuwafanyia ziara nyumbani, lakini mapenzi yao kwa waumini wakasema ziara yako haitaishia nyumbani peke yake, tunataka uje na msikitini utoe mawili matatu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema sisi tumekuwa umma bora kwa sababu ya nini? Ya kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Kaka zangu wawili hawa wakasema ili tuwe watu bora, tuwe ni watu bora kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi twende msikitini tukaamrishane mema, ili sote hapa tuwe ni katika watu bora. Kwa hivyo nikakubali, nikasema kwa sababu ni kuonana na Waislamu, kuonana na vipenzi vyangu, kuonana na wazee wangu, basi hilo limepita. Na mimi nataka sana, kwa sababu pia mimi nataraji dua, nahitaji nadhara, nahitaji baraka za watu wote waliokuja katika msikiti. Nikianza kugusia kitu ambacho kwamba nataka kuzungumza, kwa sababu nimechelewa kutokana na dhurufu za usafiri wa hapa na pale, nilitamani kuisikia khutba imezungumzia nini ili nipate sehemu ya kuanzia kuzungumza, lakini kwa nia yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia nilipoingia hapa nikapata kitu ambacho kwamba kitakuwa ndio mada yangu ya kuzungumza. Nilimsikia khatib mwishoni kabisa alizungumzia kuhusu takwa. Nikasema basi ile nia yangu kuwa nilitaka nisikie chochote ili nianzie hapo, nimeshaipata. Takwa ambayo kwamba ameieleza ndio moja katika mambo ambayo kwamba yanamnyanyua binadamu, ndio moja katika mambo ambayo kwamba yanamweka karibu binadamu na Mwenyezi Mungu, ni moja katika mambo ambayo kwamba yanatengeneza hali zetu za nyumbani, ni moja katika mambo ambayo kwamba yanatuhifadhi sisi na mabalaa.
Hiyo takwa. Lakini kabla sijaeleza faida na umuhimu wa takwa, nataka kwanza kuieleza hiyo takwa ambayo kwamba tumeisikia ni kitu gani? Takwa ni nini? Mbona hili jambo linasisitizwa sana katika khutba mpaka limekuwa ni nguzo? Kwani lina umuhimu gani hilo jambo? Na utakapokuwa na takwa utapata mambo gani na gani? Lakini kabla ya kujua haya, ufahamu kwanza takwa ni kitu gani. Sisi tutaelezea takwa kupitia wanawazuoni wetu. Wameizungumziaje takwa? Wanawazuoni wanasema takwa ni ijtinabu saghairi wal kabairi min adh-dhunub, ni kuepukana na madhambi madogo na makubwa. Ndipo Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi ash-shawqi yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Akasema takwa ni kuepukana na madhambi sawa yawe ni makubwa sawa yawe ni madogo, hiyo ndio takwa. Akasema wasna kamashin fawqa ardhi shauqi, mwanadamu unatakiwa uwe kama mtu ambaye kwamba anatembea katika ardhi ambayo kwamba imejaa miba. Mtu anapotembea katika ardhi ambayo kwamba imejaa miba anakuwa na nini? Yahdharu ma yara, anakuwa na tahadhari na kile anachokiona. Sehemu gani kuna miba niiruke, sehemu gani hakuna miba ndio nifanye nini? Niweke mguu wangu. Ndio mwanadamu utakiwa uwe hivyo. Utizame katika mfumo wa maisha yako, jambo ambalo kwamba unataka kulifanya lolote, litizame kwanza sura yake, linamridhisha Mwenyezi Mungu, ufanye nini? Ulifanye. Kama linamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye nini? Uliache. Natakiwa uwe hivyo mwanadamu. Na popote utakapokuwa unataka kufanya jambo lolote, litizame mara mbili. Ikiwa kuna upande wa kumridhisha Mungu na wa kumuudhi Mungu, nenda upande ambao kwamba unamridhisha Mwenyezi Mungu. Ikiwa amekuja mtu sasa hivi amekutukana, anataka ugomvi na wewe, lipime lile jambo katika sehemu mbili. Nikifanya ugomvi na yeye ama nikafanya sulhu na yeye, ni jambo gani linamridhisha Mwenyezi Mungu? Fanya sulhu. Ukiwa nyumbani unataka kufanya jambo, mimi bwana, saa hii adhana imeshaadhiniwa, nilale ama nikaswali? Tizama lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Nenda kaswali. Ikiwa ni ndugu yako amekukata, hataki undugu na wewe, pima jambo kama hilo. Na mimi nikimkata au nikamuunga tukaunganisha undugu, ni jambo gani lenye kumridhisha Mungu? Kumuunga, muunge. Ukishatengeneza mfumo kama huo, basi wewe katika moyo wako kutapatikana kitu kinachoitwa takwa. Utaepukana na madhambi madogo na utafanya yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar akaendelea kusema, akasema la tahkiranna saghiratan innal jibala min alhasa, usidharau madhambi madogo. Kuna madhambi madogo utaweza ile ni dhambi dogo tu, acha nifanye bwana, kwani nikifanya hivi si ni kitu kidogo? Sayyidina Umar akwambia usidharau madhambi madogo, kwa sababu innal jibala min alhasa, yako majabali ambayo kwamba ama ipo miinuko ambayo kwamba imetokamana na vichangarawe vidogo vidogo. Nikizungumza hivi lisishangae wala lisishtushe, tutizameni katika jiografia, sababu wanawazuoni wetu Mwenyezi Mungu aliwajalia katika sayansi wako, katika jiografia wako, katika kila pande wako, wenye kuitafsiri hii kuwa usidharau madhambi madogo, kuwa kuna majabali ambayo kwamba yametokamana na vichangarawe vidogo vidogo yakajiunga likawa jabali kubwa. Tukitizama katika jiografia kuna kadhia moja inaitwa amaliyatun naqli. Yani amaliyatun naqli ni kadhia Ya vitu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, vikafanya vile vitu vikaenda kutengeneza kitu kingine ambacho kwamba kilikuwa hakiko. Yaani mfano mchanga unaweza ukatoka sehemu moja kupelekwa aidha na upepo, aidha na mvua, aidha na kitu chochote, ukanakilika kutoka sehemu nyingine ukaenda kujikusanya mpaka ikawa ni mchanga mkubwa. Na katika ardhi ya Kenya Mamburui kuna bahari moja pale ina hayo majabali. Zamani ilikuwa hakuna, lakini ile mchanga upepo inapeleka inapeleka, mwishoni ikawa ni nini? Ni mlima mkubwa. Saidna Umar anakuambia haya madhambi madogo na ya dharau yatajikusanya yatajikusanya, mwisho yatakuwa ni madhambi makubwa ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si dharau madhambi madogo. Haya madogo yatajikusanya, kisha itakuwa ni mlima mkubwa, utaenda kumkabili Mwenyezi Mungu ukiwa una hali mbaya. Kwa hivyo hiyo ndiyo takwa walivyoielezea. Ufanye jambo lenye kumridhisha Mungu, na kila jambo ambalo kwamba linamuudhi Mwenyezi Mungu ufanye nini? Uliache. Utakapotengeneza mfumo huo katika maisha, utakapokuwa unaendelea kama hivyo, Mwenyezi Mungu atakupa nini? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anaonyesha kuwa watakaojipamba na sifa ya takwa nitawapa kitu gani? Watafanya kila jambo ili waniridhishe mimi, na wataacha kila jambo la kunikasirisha ili mradi nifanye nini? Niwaridhie. Nitawapa nini? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Mwenyezi Mungu anasema wale watakaokuwa na takwa, watakaoniogopa mimi, wakaacha madhambi, watapelekwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makundi kwa makundi. Ukipelekwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utahitaji nini tena? Je, kuna faida kubwa zaidi ya hiyo? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha iko. Kuna watu ambao kwamba watajipamba na takwa zaidi, kwa sababu kila katika jambo la kheri hatuwezi kuwa sawa. Wanazuoni wanasema bikadari alhadafi takunu sur'atul intilaq, kadri ya lengo linapokuwa kubwa, shabaha inapokuwa kubwa, basi katika kulifikia lile lengo kunakuwa kuna spidi, kuna challenges, watu watakuwa wanashindana. Kukiwa pale kuna dhahabu mfano, alafu tukaambiwa atakaye kimbilia ile dhahabu ndio ataichukua itakuwa ya kwake, basi katika kuifikia ile dhahabu kutakuwa na nini? Ushindani. Ndio katika takwa pia Mwenyezi Mungu anasema kuna watu watafanya zaidi, wataogopa zaidi, wataamka usiku hawatalala, watafunga kila siku ambazo kwamba inatakiwa kufungwa. Wao watafanya nini? Watapelekwa peponi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, wale sio wamepelekwa peponi, hawa waliofanya zaidi ya hawa itachukuliwa pepo ipelekwe kwao. Hawataki kusumbuka kabisa. Yaani pepo Mwenyezi Mungu ataichukua awapeleke waliokuwa wao sehemu walipo. Ukitizama hivi utasema hakuna zaidi ya hivyo, uletewe pepo wewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wako watakaofanya zaidi, kwa sababu lengo ni kubwa, kwa hiyo spidi pia itakuwa ni kubwa. Wako watakaopambana zaidi kuliko nyie watapelekwa peponi, itachukuliwa pepo iletwe kwao. Mwenyezi Mungu akasema yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda, hawa watakaojipamba na takwa sasa zaidi ya wote watafufuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Hebu tasawur, ukafufuliwa kisha ukawa wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna raha zaidi ya hiyo? Watu wa peponi tutapewa kila kitu, lakini kuna kitu kimoja tutakuwa hatujasikia raha mpaka tukipewe, nacho ni nini? Kumuona Mwenyezi Mungu. Sasa wewe Mwenyezi Mungu anakuambia ukifufuliwa tu umuona Mwenyezi Mungu, pepo itakuwa ina raha kwako, lakini hiyo utafanya challenge sana ya kushindana, utawazidi wenzako wote katika takwa. Je, utakaribishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndipo wanawazuoni wenye kutafsiri wakasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa Isra na Miraj kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alifaradhishiwa kwanza swala ngapi? 50 kwanza, si ndio? Alipofaradhishiwa swala 50, yuko na Mwenyezi Mungu anamuona. Kwa itikadi yetu sisi kuwa alimuona Mwenyezi Mungu yakdha.
Bali ziko ikhtilafu, kuna wanaosema hatuko katika kuongelea ikhtilafu, lakini kikwetu sisi alimuona Mwenyezi Mungu Yaqub. Akafaradhishiwa swala ngapi? 50. Alijua kuwa sisi hatutaweza kuzifanya nini? Kuzitekeleza zile swala, lakini alikuja mpaka alipofika kwa Nabii Allahi Musa. Nabii Allahi Musa akamwambia, nenda mwambie Mwenyezi Mungu kuwa waja wangu hawa, kaumu yangu hawataweza swala 50. Ni kiswa kirefu, lakini nataka kuchukua kipande kimoja. Alipofaradhishia swala 50, wanawazuoni wenye kutafsiri wakasema hakuweza kumwambia Mwenyezi Mungu nipunguzie, hawataweza, kwa sababu wewe uko na Mungu, waomba nini tena? Uko na Mwenyezi Mungu aliyeumba pepo, Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe, aliyeumba kila kitu, uko na yeye, kwani utakuwa na kitu cha kuomba? Hakuna. Wewe utakuwa furaha yako ni kumwona. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata hakuweza kumwambia wapunguzie, mpaka alipokuja chini sasa akawa hamuoni Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Musa akamwambia nenda, hawataweza watu wako. Ndio akarudi kutokana na ile furaha ya kufanya nini? Kumwona Mwenyezi Mungu. Sasa furaha hiyo ambayo kwamba Mtume aliipata ndio furaha ambayo kwamba ukijipamba na takwa Mwenyezi Mungu atakufufua direct ukaipata. Umeona faida ya takwa? Wewe unaona unaacha madhambi madogo, unaacha kugombana na mwenzako, watu wanakutukana unavumilia, unaamka alfajiri maji baridi, unaona unapata tabu, lakini baadaye ni vitu vinakuja kukufurahisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watakaojipamba na takwa wamewaandalia kitu kama hiki. Wapi? Akhera. Lakini hapa hapa duniani kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu huwapa vitu kutokana na vile wanavyomwogopa. Wanazuoni wakisema miongoni mwa vitu ambavyo kwamba tutapata tukiwa na takwa, miongoni mwa hivyo vitu ni almaiyatu, alilahiyatu, allutfiyatu, alhifdhiya. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba tutavipata tukiwa na takwa, utakuwa na upamoja wa Mwenyezi Mungu, upamoja na Mwenyezi Mungu. Yaani ninaposema upamoja na Mwenyezi Mungu, inakuwa kila jambo lako ambalo kwamba unalifanya linakuwa na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hata neno lako ambalo kwamba unalitoa kuwapa watu katika vifua linakuwa lina athar, kwa sababu uko na upamoja na Mwenyezi Mungu. Katika maisha yako mambo unaona yanaenda sahali kwa sababu una upamoja na Mwenyezi Mungu. Hapo hapo katika Qur'ani akasema wattaqullaha wa'lamu inna Allaha ma'al muttaqin. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wako pamoja vipi? Na maana katika maisha yako unakuwa unaenda kimungu Mungu. Unakuta sometime kuna balaa linataka kutokea mbele, kuna maafa yanataka kutokezea mbele, lakini ukitaka kwenda kuna kitu kinakuzuia usiende. Ama unaweza ukasimama sehemu kama hapa, mara ukasema ngoja nisogee kidogo, mara ukisogea kumeanguka jiwe po. Ile si nguvu yako, ni ile connection ambayo kwamba iko wewe katika moyo wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika faida ambazo kwamba zinapatikana ukiwa na takwa, al-makhraju inda shadai, ni matokeo. Yani utakuwa una ufumbuzi unapokuwa umepatikana na matatizo na shida. Inaweza ikawa kuna jambo limekuja haulielewi elewi, linashindwa, watu wanashindwa kulivumbua lile jambo, tufanye nini? Lakini utakapokuwa na connection ya takwa katika moyo wako na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukujalia makhraj. Mfano, niwape mfano Sayyidina Ali karramallahu wajha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia huyu mtu Furqan. Furqan ni kitu gani? Alikuwa Mwenyezi Mungu amemjalia moyo wake ama akili yake inaweza kuchanganua mambo. Kukitokezea jambo, yeye ana uwezo wa kulifungua haraka haraka lile jambo, kwa sababu alikuwa moyo wake umejawa nini? Na takwa. Siku moja, kutaka kuonyesha kweli ukiwa na takwa unaweza kufungua mambo kwa akili haraka haraka tu. Wamekuja mabwana wawili wameiba, wakaletwa mbele ya Saidina Ali. Bwana, hawa mabwana wawili wameiba. Ehe, sasa mbona mmewaleta kwangu? Hawataki kukubali. Hatuwezi kupitisha kadhia mpaka wafanye nini? Tupate ushahidi wakubali kama wameiba. Sisi tumetumia kila njia kuwatishia, tuwapige, tufanye nini, lakini tumegonga mwamba. Tumekuja wewe hapo, Tuonyeshe tunafanya nini. Tazama ufumbuzi pale pale, hajafikiria wala hajapiga mtu, hajadhulumu mtu, hajatendesha mtu nguvu. Akamwambia sawa, hawa najua nitawafungua vipi. Akamwambia mchukueni mmoja, mwekeni chumba hiki hapa, na huyu mwingine mleteni huku, wasionane, ni kama vyumba viwili, lakini watakachozungumza kule huku tufanye nini? Tusikie, tusione, tusikie. Basi maswahaba wakachukua yule mmoja akamweka huku na mwingine wakamweka sehemu nyingine. Haya, tunafanya nini sasa? Saidina Ali akamwambia haya, njooni baadhi, wengine wabaki. Katika wale ambao kwamba alikwenda nao hajasema kitu, hajawauliza chochote, akasema pigeni takbir. Watu wakaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Yule mwenzake kule akajua yule ashasema. Kwa nini unapiga takbir? Tukipiga takbiri si ni kitu kimetufurahisha eh? Yule akajua yule asha wenyewe anasema ashatoa boko, ashauza, ashasema tayari kama tumeiba. Basi akamwambia amesikia kule, twendeni sasa. Akawachukua wale waliokuwa naye, akamwambia turudini kwa huyu wa kwanza. Walipofika kwake wakamwambia umezisikia takbiri, hujazisikia? Akasema nimezisikia, lakini yeye ndo ameiba nyingi kuliko mimi. Hajaambiwa kitu chochote, kaambiwa tumezisikia takbiri, nimezisikia ndiyo, lakini yeye ndo ameiba nyingi, kwa hiyo kama mtamtandika anzeni na yeye ndo mje kwangu. Akajua hawa wameiba kweli, hao wachukuliwa wakatandikwa viboko, wakapigwa kadhia. Nini? Akili na kufungua mambo kwa haraka. Lakini hii inaletwa na nini? Utakapokuwa umejipamba na nini? Takwa. Utakapoepuka madhambi madogo na makubwa, utakapofanya yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa kipawa hicho. Hata mimi siku moja kuna shekhe langu alikuwa akinifundisha, Fadilatu Sheikh Said Fadhil, ni katika watu ambao kwamba tunaitakidi ni watu wakubwa sana katika ibada, anamuogopa Mwenyezi Mungu sana, anaswali sana, anaweza kaacha maisha yake yote nyumbani asijali watoto wake kwa ajili ya wanafunzi kuwasomesha. Muda mwingine anaweza akatoka safari amechoka na lile begi lake vile vile amechoka, akaingia darasani moja kwa moja kufundisha, hata hajamuona mke wake. Muda wote yuko na tasbihi. Siku moja ilitokezea kitu kama hicho, watu wanataka kutengeneza hema kama hivi, lakini kuna kamba moja imekuja sehemu kama hapa hivi, kama hivi mnavyoona. Ile kamba tutaifunga vipi ile kule kukukaze? Watu wameshindwa, tufanye vipi? Kamba tutaifunga kama hapa. Jamani, ndugu zangu Waislamu, tutafungaje kamba hapa? Kwa haraka haraka unaweza kusema tutoboe ukuta, lakini akaambia hicho ni kitu kidogo tu. Alichofanya akachukua gongo moja ambalo kwamba hapa sikuna uwazi, linatoka hapa mpaka kule, kisha akalifunga kamba likawekwa kwa huku, na maana ile kamba ikivuta inakuwa ina kizuizi ya lile gogo. Yaani ile kamba ile, ule mti uweke kwa ndani huko, alafu katikati yake ufunge kamba iende kule, ukivuta lile gogo litaanguka na kule kutakazika. Mara moja akafungua. Lakini uwe na nini? Na ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utapata hayo. Ukubali kuiacha biashara yako itakapoadhiniwa, ukubali kuacha familia yako itakapoadhiniwa alfajiri, ukubali kutoka na mvua yako kukiwa kuna baridi ukaswali. Muda mwingine tunaweza kusema bana, mimi na biashara yangu, ngoja niuzeuze kidogo kama watu 10, alafu ndo nitaenda msikitini. Ishaadhiniwa. Na imekuja katika akhbar, la yubariku Allahu fi rizqi yulhi ani sala, Mwenyezi Mungu haibariki riziki na biashara ya mtu yoyote ambapo kwamba ile biashara imemshuhudisha na swala. Unaweza ukasema ngoja niuzie watu watano alafu ndio nikaswali. Mwenyezi Mungu anaitoa ile baraka. Huenda alikuwa amekupangia watu 20 waje wakaja watu wawili, kwa sababu umeipuuza nini? Mara nyingi tunakosa radhi za Mwenyezi Mungu kwa vitu vya kidunia. Ndipo kuna wale ambao kwamba walikosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mambo ya kidunia, ambao kwamba pia imekuja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema aliposema kuwa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Kuna watu ambao kwamba walimbai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema amewaridhia wale, lakini kabla ya bai'a kutokea Kuna bwana mmoja alisema, ngoja nikatizame mifugo yangu kidogo, ngamia zangu wanakula vipi, niwawekee chakula kisha ndio nije katika bei ya Mtume. Alipoondoka, aliporudi bei imeshakwisha, akakosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mambo ya kidunia. Hivi leo anasoma katika Qur'an, laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Mwenyezi Mungu amewaridhia, alafu yeye hakuwekwa, atajisikiaje? Je, sisi tunaona madhara tunayoyapata tukipuuza swala? Tunakosa radhi ngapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia na kitu kimoja, sasa hivi maisha yamebadilika, maisha yamekuwa magumu sana, dhiki, watu wanalalamika sampuli sampuli. 10,000 ile ukishaishika mara moja yayeyuka. Mtu akwambia afadhali ile 10,000 bwana usiichenji. Ukishaichenji tu imefanya nini? Imeisha, hakuna baraka. Kisha tunalalamika, nasema bwana, watu wenye kututawala bwana wanatufanyia maisha magumu, wanatutesa, wanatutia dhiki, wanatufungia, wanatufanyia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujibu kwa maisha yanapokuwa magumu sana, pesa inakuwa haionekani na ikipatikana haina baraka, nchi haikaliki. Mwenyezi Mungu anasema sababu ni nini? Katika Hadithul Qudus anapokea Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ana Allah malikul muluk qulubul muluki biyadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi ndio Mwenyezi Mungu malikul muluk, mfalme wa wafalme wote, hakuna mfalme kunizidi mimi. Qulubul muluki biyadi, nyoyo za hawa wenye kuwatawala. Na tunaposema wenye kuwatawala, sawa awe ni rais, sawa awe ni mbunge, sawa awe ni mtu ni shekhe wa kata, sawa awe ni imamu, kiongozi yoyote katika mujtamaa ni mfalme katika ile jamii yenu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mioyo ya hao wenye kuwatawala yote iko katika dhati yangu na wafanya ninavyotaka. Akasema fa inil ibadu atwa'uni ja'altu quluba mulukihim alaihim birrafati warahma, watu watakaponitii mimi wakaninyenyekea, wakaijaza misikiti, wakafunga, wakaachana na madhambi, ja'altu quluba mulukihim alaihim birrafati warahma, nitazifanya nyoyo za wale wenye kuwatawala ziwe nyepesi kwenu, watawafanyia maisha kuwa rahisi. Lakini tutakapofanya nini? Tutakapomcha Mwenyezi Mungu. Akasema Mwenyezi Mungu, fa inil ibadu asawni, waje sasa wakiniasi. Ni kama sasa hivi watu wanaoana mwanamume kwa mwanamume, watu wanakatana, mtu waziwazi anamwambia mzee wake, wewe si baba yangu kuanzia leo. Watu wanakula riba, watu wanakula mali za yatima. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hali kama hii kikithiri, ja'altu quluba mulukihim alaihim bishiddati wan nikma, nitazifanya sasa zile nyoyo za wale watu wenye kuwatawala, wale viongozi wenu, nitazifanya zile nyoyo ziwatie mateso na ghadhabu, shida na mateso. Mtalalamika kila kona, maisha ni magumu, kiongozi fulani anatufanyia hivi, anatukandamiza, hakuna pesa, hakuna mshahara, kodi imekuwa kubwa. Mwenyezi Mungu anasema mkiniasi, mkifanya machafu, nitawafanya hao wenye kuwatawala wazidishie mateso. Hapo akasema fala tashtaghilu bisabbil muluk, msijishughulishe kuwatukana hawa viongozi katika mitandao, msijishughulishe kutukana, msijishughulishe kuambia wanatudhulumu. Suluhu iko wapi? Walakin tubu ilayya waatifuhum alaykum, rudini kwangu, safisheni nia zenu, swalini, niogopeni, leteni adhkar, niswalieni. Waatifuhum alaykum, nitawafanya wawe wapole kwenu. Kwa hivyo sisi tusimtukane rais fulani, tusimtukane nani, turudi kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atamtengeneza nyoyo yake, atufanyie mambo kuwa, lakini yote tutamlainisha tukiwa na nini? Takwa. Na takwa ni kuepuka madhambi madogo na makubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.